Yo, by the way, good news, taarifa njema kabisa kwa wafuatiliaji wa tamthilia ya Jua Kali ambayo imezidi kuchukua nafasi na imeendelea kuwa na mvuto kwa watazamaji wake ambao wamekuwa wakiitazama kwa ukaribu zaidi usobane. So licha ya kuwa na mastaa wengi ambao wamekuwa wakikamilisha mchongo mzima wa Jua Kali kuhakikisha kwamba unafanyika poa na unaenda vizuri kinoma chini ya director Rea Mwenda Mseke, namzungumzia Lamata, moja ya madirekta bora zaidi kwenye tamthilia hapo Bongo Osobane. Of course mimi natumai umeshaitazama Jua Kali na unaelewa nini ambacho kinaendelea mpaka sasa hivi, tuko kwenye tukio gani, nini ambacho kinaendelea, matarajio, kitu ambacho natamani kukiona mbele bwana. Of course uko bana very excited kuweza kufahamu ishka hizo hapo. So kwenye tamthilia ya Jua Kali huenda tukakutana na mtu ambaye anaitwa Steve Mweusi ambaye of course we know kwamba ni moja ya macomedians ambao wanafanya vizuri kinoma kupitia digital na pia kupitia stand up comedy au bana. So be attention, be ready kuweza kumuona Steve ndani ya tamthilia ya Jua Kali. So ataplay part gani? Bana, mimi na wewe hatufahamu kwa sababu ameonekana akisign sign mapepa pepa, nazungumzia makaratasi na vitu kama hivyo, akiwa na abi mkubwa, mimi namuita Lamata usobana. Ni moja ya madirekta wakubwa kama ninavyokuambia always, ambao wamekuwa wakiyazungumza na kuweka pengine wanataka kuongeza baadhi ya watu kwamba tamthilia huwa inatazamwa na watu almost miaka miwili, so kuna kitu fulani ambacho wanatamani kiongezwe, so kinakuwa kimenyooka tu watu wale wale so bana. So niambie sehemu ya comments, unaona nafasi ya Steve Mweusi kwenye tamthilia ya Jua Kali na unatamani play part gani ambayo unaona kama inapoya poya hivi, na nani ambayo unatamani aweze kupunguzwa kabisa ndani ya tamthilia hiyo. Of course hapa ni Chris Media 24 na mimi naitwa Chris JR msanuaji, the man himself, expensive presenter mtaani siku hizi amenipa heshima, the comic ghost.